Bungeni akiwa waziri wa mambo ya ndani, mimi nikiwa waziri kivuli, na Nchimbi ni rafiki yangu sana, na Nchimbi amekuwa CCM muda mrefu sana, na baadaye alienda kuwa balozi Brazil, amekaa muda mrefu sana. Niliposikia Nchimbi amerudi na amekuwa balozi nchi za nje muda mrefu, nilifikiri Nchimbi amepata akili. Honestly, nilifikiri Nchimbi amepata akili. Lakini ukiona namna uchaguzi unavyoendeshwa, ukaona jinsi ambavyo jana mnamuona Nchimbi ndio anatoa oda. Nchimbi anasema, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anasema kwamba TAMISEMI rudisheni wagombea wote wa vyama vya upinzani ambao wana miscellaneous ndogo ndogo. Alafu CCM vile vile ikatoa takwimu za ACT. Na hili nataka niwaambie wenzangu wa ACT wasiingie kwenye hii dhambi wanaotaka kupelekwa. Hakuna namna, hata kwa muujiza, ACT inaweza ikawa na wagombea 2000 nchi nzima Tanzania bara, hakuna namna. Sasa kuna jambo anataka kulifanya, kwa maana kuna mahali nchi hii kuna vyama ambavyo havikuchukua fomu vyama vyao, ila wamevipa uwakilishi. Yaani kuna mgombea wa CCM anajaziwa fomu, anaambiwa wewe utakuwa ni SAU. Maana yake nini? Hotuba ya jana na iliyotanguliwa na makala na ikafuatiwa na mkwe wa rais Mchengerwa. Mchengerwa ni mkwe wa rais. Mchengerwa amemuoa mtoto wa Samia. Kwa Mchengerwa akipeleka taarifa ya uchaguzi anapeleka kwa mama mkwe wake, na Rais Samia akimpigia Mchengerwa simu anampigia mkwe wake. Kwa hiyo wakwe wanaongea habari ya uchaguzi wa nchi. Na ukiangalia kiburi cha waziri namna anavyojitumua, na mama mkwe wake alimwambia na kifua kipana. Kwa unaona jinsi ambavyo anakitumia kifua kipana kwenye uchaguzi, lakini tungemsia kitumie kifua kipana kwenye familia yake. Kifua kipana cha Mchengerwa kitumike kwa mke wake na sio kwenda kufanya ubadhirifu na uhalifu katika uchaguzi. Sasa jana Emmanuel Nchimbi anasema wagombea wote waliofanya hizo miscellaneous, a slight mistake, warudishwe. Hakuna watu wanajua kujaza fomu vibaya kama CCM. CCM ni magarasha. Na TAMISEMI imepewa amri. Nataka niwarudishe nyuma kidogo. Wakati Ali Kibao ameuawa, polisi walikuwa wanataka kumtengenezea kesi John Mnyika. Nchimbi akatoka akasema John Mnyika hawezi kufanya hiyo dhambi, na polisi walikuwa wamekushamuita Mnyika. Mheshimiwa Kigaila, nakumbuka ile siku sisi tumekamatwa, Mnyika alikuwa na barua tukiwa kwenye kamati kuu, Mnyika alikuwa na barua kwenda polisi. Tukamwambia usiende polisi. Tulipoitwa maandamano sisi wakati tumekamatwa Dar es Salaam, Mnyika siku hiyo alitakiwa akahojiwe habari ya kesi ya mauaji. Nchimbi akatoka akasema polisi msimkamate Mnyika wala wakina Mbowe hawawezi kuhusika na huo ukatili. Polisi hawakufanya kazi ile ya kumkamata wala kuweka ndani. Sasa Nchimbi jana anasema TAMISEMI rudisheni wagombea. Sasa swali la msingi la kujiuliza Watanzania ni hili: tukienda kwenye uchaguzi kesho kutwa, wasimamizi wakatangaza wagombea wote wa CCM wamepita, alafu tukaanza kupiga kelele, Nchimbi akirudi akasema wasimamizi, sikilizani kilio, pitisheni wagombea wa Chadema wanaolalamikiwa. Ni mitaa mingapi itapita na mitaa mingapi haitapitishwa? Hii ni impunity.
Na ndugu zangu wananchi watakaonisikiliza, hata siku moja katika maisha anayeruhusu serikali kudharau mwananchi ni mwananchi. Huwa nasema hili neno kila mara. Chadema wakiongoza nchi, alafu attitude ya Watanzania ndio hii inayoiona mimi. Hawa Chadema sio malaika. Chadema wanaweza wakafanya mambo mabaya. Anayelinda nchi ni mwananchi mwenye awareness ya kukemea maovu. Jana makamu wetu amesema hakuna uchaguzi. Mimi nasema hakuna uchaguzi. Tunashiriki kujaza kikombe cha dhambi cha Chama cha Mapinduzi. Huu ni upumbavu, ni impunity. Kwamba Arusha mjini wameengua kata karibu ngapi? 6, 7. Kata nzima wanaengua. Sasa Nchimbi anawaambia wagombea ambao hawajasimamishwa. Kata ya Terati, mgombea alifika ofisini saa 9:15. Mtendaji akamwambia kaa hapo, kuna vitu namalizia kusaini. Angalia aina hii ya uhalifu. Ikafika saa 10 mtendaji msimamizi anamwambia sasa, Mungu wangu nimejisahau, imeshafika saa 10, sheria inanibana kuchukua fomu. Naomba mnielewe. Ile kata hatukuweka baadhi ya mitaa wagombea. Takwimu, katibu wa kanda amesema tutaendelea kushuka kwa sababu wanaendelea kuengua, na wakishamaliza zoezi la kuengua wanakuja katika zoezi la kununua na kutishia wagombea. Wanataka wapitishe uchaguzi huu kwamba wameshinda kwa 90%, kwamba mama anakubalika, mitaa na vijiji na nchi nzima imemchagua. Ndiyo propaganda unaitafuta. Na mimi nilisema na namwambia leo Samia, Magufuli alipanga kuwa rais wa milele nchi. Akiwa Singida akatangaza kwamba ikifika 2020 upinzani utakuwa umekufa. Na Spika Ndugai akasema huyu atake asitake atakuwa rais bila limit. Sasa namkumbusha Mama Samia, yeye sio rais wa kupigiwa kura. Yeye ni rais kwa sababu mwenzake alikufa ile 2020 ambao mwenzake alisema tutakuwa tumekufa, sisi tulikimbia, tumerudi na mwenzake yuko Chato. Nina wasiwasi mshahara wa dhambi huu unaweza ukamfika hata yeye. Hawa watu wanapanga uhalifu kama vi kesho ni ya kwao, kama Mungu ni wa kwao. Ndio maana waoni haya. Ndugai aliyekuwa anataka yeye Samia na Magufuli wawe marais, wawe viongozi watawala milele. Ndugai aliondolewa uspika, Samia akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kamati kuu ya CCM iliyomwondoa Ndugai uspika, Samia aliisimamia. Manake nini? Kesho ni ndefu sana. Kesho ni ndefu sana. Rais Samia, usifanye mchezo. Wewe una bunduki lakini hauna mbingu. Nchimbi, msitengeneze propaganda. Mnaiba, mnafanya uhalifu nchi nzima. Mnaiba mitaa yote nchi nzima. Ungekuwa na usalama wa taifa unaofikiri, wangeona hii impunity inakwenda kuzaa crisis kubwa na ikiwezekana civil war, kwa sababu kwa mara ya pili nchi hii angalau kila kijiji, kila mtaa kina feelings kwamba serikali iliyoko madarakani sio halali. Zamani walikuwa wanaiba ubunge, wanaiba udiwani, wanaiba urais. Sasa hivi wanaiba mpaka serikali za mitaa, wanaiba wajumbe.
Na hiyo impunity imeshuka chini, hata watendaji ambao hawana maelekezo yao wanafikiri wasipofanya hiyo dhambi watafukuzwa kazi. Mimi nilisema na mimi nilisali, mimi nilitangaza maombi nikasali. Hao watu nawaambia ukweli kabisa, na Mungu ni shahidi, mtaniambia wataokotwa kama kuku wa kideri. Lakini wananchi waelewe kwamba hizi propaganda zinatengenezwa na CCM kwa sababu umma hauna hasira ya kutosha ya kudhibiti uhuni. Nyie wananchi mnatulaumu, mnasema nyie Chadema hamchukui hatua. Hatua gani ambayo chama chenu hakijachukua? Tumeita maandamano mara nyingi, tumetoka mbele mara nyingi. Hakuna kiongozi wa Chadema ambaye ana maumivu kwa sababu ya kupigania haki. Leo nimeona Hai mgombea wa CCM amezaminiwa na maiti. John Mushi, mwenyekiti wetu wa chama wilaya Hai, ameongea, nimemwona kwenye Clouds TV online, anawaonyesha Clouds, anasema huyu bwana hapa aliyemdhamini mgombea wa CCM ameshakufa. Nchimbi boya huyu, aone haya mambo kwamba wagombea wao wanazamaniwa na maiti. Hawakusema wakati wa uandikishaji. Mimi nilifukuza TAKUKURU hapa, eti wamekuja kutoa semina. Nikamuuliza katibu wa wilaya, wamekuja kutupa semina gani ya mambo ya rushwa? Nikawaambia hawa nikiwafukuza polepole ujumbe hautafika, ngoja wape na chai, mimi nitawafukuza kule kwenye kikao kule. Wameandikisha mpaka marehemu, walichukua madaftari ya kwenye uzazi na vifo, kwa wanampa, wanaambia andika huyu, na wala wakawa wanaandika. Kuna mahali marehemu amekutwa amejiandikisha na ameweka dole gumba. Huyu Nchimbi vipi huyu? Watoto wadogo miaka 13, 14, 15. Yaani listi ya wanafunzi ilikuwa inachukuliwa ya la kwanza mpaka la saba, wanapewa wasimamizi. Sasa jana alikuwa anatafuta image ya international, ya kimataifa, na ndio sababu hata TAKUKURU alivyokuja nilijua hawa wanatafuta picha ziende duniani kwamba wanashiriki, wana participate katika shughuli za vyama vya upinzani na kwamba tunafundishana namna ya kudhibiti rushwa. Uchaguzi huu wote wote ni uchaguzi najisi kama ule uchaguzi wa Magufuli wa mwaka 2019. Hatushiriki kwa sababu ni bora, tunashiriki kwa sababu lazima tuendelee kuprocess struggle. Struggle lazima iwe consistency. Ndio sababu tumesema hata akibaki mgombea mmoja tutafanya naye kazi huyo huyo. Na hii ni indicator. Kuna waziri wao mmoja siku ile ya maandamano alisema hivi, na nikaambiwa na rafiki yake, akasema hawa Chadema unaweza ukawaibia kura unavyotaka, kama tumeua, kama watu hao wanakufa na watoki kwenye maandamano, hawa ukiwaibia uchaguzi hawafanyi kitu. Nimeambiwa maneno yamesemwa na waziri mmoja anashughulika na mambo ya paundi na dola na nini. Yaani maana yake hii wamepima litmus kuelekea 2025. Na lengo lao nyie mkate tamaa kwamba nitaingizaje gharama na nguvu kwenye uchaguzi ambao wasimamizi wanaamua. Wakurugenzi waliitwa Kibaha na huyu mkwe wa rais huyu ambaye anafikiri nchi ni mama mkwe wake. Mchengerwa anafikiri Tanzania ni mama mkwe wake, anafikiri hii lami ni ya kwao. Nakwambia akiona majengo ya serikali anajua ya mama mkwe wake. Akiona madaraja.